Na huu utulivu ambao tumeuona haujaja hivi hivi tu. Yako mambo mengi ambayo kama taifa, kama viongozi mbalimbali kupitia awamu mbalimbali ndio wamesababisha hali ya Tanzania kuwa hivi ambavyo tunaona. Na wengi wetu ambao tupo kwenye ukumbi huu, kwenye kuta hizi nne, ni watu ambao tumekuja au tumezaliwa baada ya uhuru. Sasa tuna dhima kubwa kuhakikisha kwamba tulioachiwa na wazazi wetu walitoa nguvu zao, walitoa mali zao kwa ajili ya kuipigania Tanzania. Na sisi tuna wajibu sasa kuhakikisha kwamba miaka 60 ijayo, Tanzania ya miaka 60 ya sasa hivi 63, ambayo ilikuwa ni tulivu, yenye usalama, yenye amani, na sisi tuhakikishe kwamba amani hii tunaiendeleza kwa vizazi vijavyo. Hilo ndio la kwanza la msingi sana. Na hapa kwa vijana wengi ambao sasa hivi wengine wajifanya ni wanaharakati, wanasiasa, kutumia mitandao mbalimbali kuikashifu taifa lao, tusifanye hivyo. Tutumie teknolojia kwa ajili ya mambo yenye manufaa ya taifa na mtu mmoja mmoja. Tusitumie mitandao hii au teknolojia hii kwa ajili ya kukashifu viongozi au kuikashifu au kuikandamiza taifa au mama Tanzania. Sio sahihi kabisa. Na wakati mwingine mitandao hii tukiitumia vibaya, hii hali ya utulivu, hali ya amani ambayo ipo sasa hivi inaweza ikapotea. Kwa mimi niwaombe sana vijana, wazee, baba na wakina mama, tuendeleze kudumisha amani yetu, tuendeleze kudumisha umoja wetu, tuendeleze kudumisha mshikamano wetu kama Watanzania. Masuala ya kupandikiza chuki tuachane nayo. Tukipandikiza chuki hakuna mtu anaweza kufanya jambo lolote. Hizi kelele sijui barabara, sijui mawasiliano yatashindwa kufanyika. Kwa hiyo nipende kusema kwamba swala la amani, swala la upendo wa nchi yetu, kwa maana ya uzalendo wa dhati wa kuisema vizuri Tanzania, tuuendeleze. Miaka 63 ya Tanzania bara, oye! Lakini jambo jingine, mafanikio tumeona ni mengi sana. Kasema hapa Injinia Mshia kwamba sekta tu ya barabara, Mheshimiwa Rais ameongeza fedha zaidi ya milioni, zaidi ya asilimia 300. Lakini hivi mwezi mmoja hujapita, kwa mapenzi yake Daktari Samia Suluhu Hassan ameanzisha hati fungani ya miundombinu, Samia Infrastructure Bond, kwa ajili ya kwenda kuimarisha miundombinu ya barabara. Haya ni maendeleo. Hii kipindi cha ukoloni yalikuwa hayapo haya, wanajifikiria wao tu, lakini awamu hii ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta jambo jingine kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema mimi niyaseme machache, lakini la mwisho kabisa tuendelee kutunza mazingira. Tusipotunza mazingira, mazingira yenyewe yatakuja kutuacha mkono, na athari ya kuharibu mazingira ni kubwa kuliko tunavyodhani, kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo tuendeleze kutunza mazingira, lakini vile vile tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye masuala mazima ya matumizi ya nishati ya kupikia. Miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, uongozi madhubuti ni ushirikishwaji wa wananchi wa msingi wa maendeleo yetu.